Naam, tusalie katika taarifa zizo hizo kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2027. Makataa yaliyotolewa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kwa vyama vya kisiasa visiwasilishe majina ya maafisa watakaojukumiwa kutia sahihi stakabadhi muhimu na hata mifano ya sahihi huenda izue tumbo joto kwa vyama ambavyo bado havijafikia mahitaji hayo. Vuguvugu la Linda Mwananchi kwa mfano bado halijasajili hata chama chao na huenda wakalazimika pia kukuna kichwa zaidi. Wataalamu wa kisheria hata hivyo wanashikilia kwamba tangazo hilo kamwe haliwezi kumfungia yeyote nje ya muda huo.
Ikiwa imesalia chini ya mwaka mmoja uchaguzi mkuu ujao kuandaliwa, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imetoa kalenda yake, vyama vya kisiasa na wanaomezea mate nyadhifa za kisiasa wakiwa walengwa. IEBC inasema vyama vya kisiasa viwasilishe jina la afisa au maafisa wake na mfano wa sahihi zao kufikia tarehe 15 Oktoba. Aidha, tume hiyo pia inasema na ninanukuu, kanuni za mchujo wa vyama vyote vya kisiasa lazima zihakikiwe na msajili wa vyama vya kisiasa kufikia Oktoba tarehe 15 mwaka 2026 na kuwasilisha kwa IEBC tarehe 6 Novemba mwaka 2026. Mwisho wa nukuu.
It's very important for IEBC to realize that they cannot begin to be seen to be obstructing any player who wants to get into the presidential elections or who wants to get into the electoral process. So they should be seen to be facilitating and processing. So for me, those are guidelines, and that's a good idea. But guidelines are just guidelines. They do not necessarily have the force of law. And therefore, what IEBC is saying is that this is how we would like to see preparations being done. To the extent that they are not reasonable administratively, any player in the political process can actually raise the issue and object and say, look, we might not meet that deadline, but this is what we are proposing.
Hitaji hili huenda litie tumbo joto vyama ambavyo bado havijafikia mahitaji haya, hususan vuguvugu la Linda Mwananchi ambalo limeelezea mafadhaiko yake kuhusu jinsi msajili wa vyama vya kisiasa amekuwa akijikokota kuwasajili.
The IEBC imeweka gazette notice ya program ya uchaguzi, imepeana zile deadlines. Kama unataka chama yako iparticipate in the next year's election, peleka majina na signatures za watu wa chama yako by 15 October. Mimi naona serikali ya William Ruto imeanza kukoroga na kumchenga ndugu yetu Sifuna.
Even if it was a conspiracy, there is a legal mechanism, there's due process to follow, and that can still be waived.
IEBC inapokaza kamba kwa vyama vya kisiasa na wanasiasa, huenda nayo isalie nyuma ya kalenda yake, kwani imesimamisha kwa muda mchakato wa ununuzi wa mfumo wa teknolojia na vifaa vya kupigia kura. Alan Ochanda, KTN.
Naam, kwa taarifa hiyo kuhusu mwongozo wa IEBC utaniruhusu.